Amemteua waziri wa elimu Fred Matiang'i kukaimu katika wizara hiyo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Nick Wambua, uchunguzi tayari umeanza huku mkewe Nkaiserry Helen Nkaiserry akilazwa hospitalini kutokana na mshtuko wa kifo cha mumewe. Viongozi serikalini na katika upinzani wamejitokeza kutoa rambirambi zao.
Jumamosi asubuhi Wakenya waligutushwa na taarifa za kifo chake waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaiserry. Taarifa za kifo chake zilipasuliwa na mkuu wa masuala ya huduma kwa umma Joseph Kinyua. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Kinyua alithibitisha kuwa Nkaiserry alifikishwa katika hospitali ya Karen kupokea matibabu alipokutana na kifo chake.
But even as we wait for those results of the postmortem so that we can all properly understand the cause of death, I ask Kenyans to be calm.
Watu wengi wakiwemo jamaa zake walifurika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, wengi wakitaka kutazama mwili wake kwa mara ya mwisho. Rais Uhuru Kenyatta kwa taarifa kwa taifa ametoa rambirambi zake huku akimtaja waziri wa elimu Fred Matiang'i kushikilia wizara ya usalama wa ndani kwa muda huu. Viongozi wa upinzani walikuwa katika pwani ya Kenya.
So it is very unfortunate that he has died at this moment in time. He was trying to do his best. I have always told him that don't overreach yourself in terms of this. There is always life after this service. And we are friends with him. As a member of parliament, he was a sportsman. As you know, he has been participating in Lewa Downs Marathon on a yearly basis.
Was working for Jubilee as the Minister for the Interior. And this coming after the last minister, we all know General, our late brother, Professor George Saitoti, was a minister for the Interior. He was also from Kajiado. And then Nkaiserry from Kajiado. So the people of Kajiado really deserve our deepest condolences because they have lost very senior leaders in the recent past.
Hapo jana hayati Nkaiserry alihudhuria mkutano wa maombi katika bustani ya Uhuru, ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo kwa kuombea Kenya inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao.
I wish to assure Kenyans and all our friends of good faith that Kenya is secure.
Kwa sasa ukumbi wa Bomas umefungwa, watu wasiingie, kwani inadaiwa kuwa hapa ndipo Nkaiserry alikula chakula mara ya mwisho kabla ya kuelekea nyumbani kwake. Pia inadaiwa mkewe Helen Nkaiserry baada ya kupokea taarifa za kifo cha mumewe alipatwa na mshtuko na amelazwa katika hospitali ya Nairobi. Halaiki ya watu walifurika katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti cha Lee wakitaka kumpa buriani ya mwisho Waziri Joseph Nkaiserry. Lakini kwa sasa uchunguzi kamili kuhusiana na kifo chake umeanza rasmi. Aidha, wananchi watajuzwa kuhusiana na ni lipi ambalo lilisababisha kifo chake baada ya upasuaji wa mwili. Nicholas Wambua, KTN leo Wikendi, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Nicholas Wambua ndiyo inayotukamilishia taarifa zetu za KTN leo wikendi kwenye KTN Home ama KTN ukipenda. Lakini kwa watazamaji wa KTN